Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, kwa mara ya kwanza kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amefunguka na kuweza kuzungumzia hatua ya Rais William Ruto ya kuweza kushirikiana na Raila Amolo Odinga. Na kulingana na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, anasema kwamba yeye hana ubaya na hatua ambayo Rais William Ruto aliweza kufanya baada ya kuweza kuteua baadhi ya viongozi kutoka chama cha ODM. Na sasa Kalonzo Musyoka amefunguka na kuweka wazi kwamba muungano wa Azimio la Umoja utaendelea kushirikiana na Raila Amolo Odinga. Kulingana na Kalonzo, anasema kwamba lengo lake ni kuhakikisha kwamba wanamuondoa Rais William Ruto mamlakani, na ambapo sasa tuliweza kushuhudia Rais William Ruto aliweza kuteua baadhi ya viongozi kutoka upande wa ODM, ambapo aliweza kuteua mawaziri kama John Mbadi, yule ambaye ni Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya, Ali Hassan Joho na yule ambaye ni Mheshimiwa Opiyo Wandayi ambao waliweza kuteuliwa kwenye baraza la mawaziri la Rais William Ruto. Lakini sasa Kalonzo anaonekana kubadilisha mbinu yake ya kisiasa ambapo anasema kwamba yeye ataendelea kushirikiana na Raila Amolo Odinga. Na sasa wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba ni uamuzi mzuri ambao Kalonzo ameufanya, wakisema kwamba Raila Amolo Odinga ama Kalonzo anahitaji Raila Amolo Odinga kwenye uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027, na ndio maana sasa anasema kwamba yeye ataendelea kushirikiana na Raila Amolo Odinga ndani ya muungano wa Azimio la Umoja. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba hatua ambayo Kalonzo ameichukua ni nzuri ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii?